Kwa majina naitwa Bwana Juma Michael, ndio mmiliki wa duka la Mpanda Kariakoo Vunja Bei, ambao sisi tunapatikana mkoa wa Katavi. Kwa kesi ya jezi za Simba na Yanga, mimi kama ndio muuzaji mkubwa kwa sasa hivi kwa mkoa huu ambao ndio tunawasambazia na wenye maduka, sisi tunavyoziuza hapa kwa mpaka sasa, jezi ya Simba ndio inayoongoza kwa mauzo, inafuatia jezi ya Yanga. Lakini changamoto iliyokuwepo ni kwamba mahitaji ni makubwa. Yaani mahitaji ni makubwa kuliko mzigo ambao tunapata. Na shida inakuja ni kule tunapochukulia. Kule tunapochukulia, yani unakuta upatikanaji wa hizo jezi ni shida sana. Yaani kiukweli hawa Yanga sio Simba, yaani wanauza jezi lakini sijajua shida ni nini, ila wenyewe wamezitoa kwa kiwango kidogo nadhani, kwa sababu hazikizi mahitaji ya mashabiki. Mashabiki ni wengi wana mahitaji lakini hazikizi. Kwa hiyo na mimi naweza nikasema wametengeneza mzigo mdogo, japokuwa Simba mpaka sasa hivi wao kidogo, yani ukiangalia yupi ana mzigo mwingi yupi kidogo, Yanga nadhani ni mdogo zaidi, kwa sababu hata unaenda na hela na unarudi nazo, mzigo hamna. Lakini Simba unaweza ukapata tofauti yani na Yanga, ila kimauzo Simba zinauzika sana. Ila mpaka sasa hivi nilileta jezi pisi kama 650 za Simba na jezi za Yanga nilizozipata zilikuwa ni pisi kama 480, lakini za Simba ziliisha ndani ya masaa mawili, za Yanga ziliisha kama siku tatu hiyo. Kwa hiyo ndio maana naweza kukwambia spidi ya Simba naiona ni kubwa kwenye manunuzi.
Na changamoto ni nini sasa? Kwa sababu kama ni safari, barabara zimefunguka sasa hivi, mzigo Dar es Salaam siku ngapi tu hapa unafika. Yaani shida ni nini? Ni kule kule yani kwamba hazipatikani Dar es Salaam au ni nini?
Changamoto iliyopo, yani wafanyabiashara hela wanazo za kununulia hizo jezi, shida kule hatuzipati. Yaani sisi kwa mfano mimi nilikuwa nataka, ingekuwa ni uwezo wangu niletewe hata pisi 1000 kulingana na mahitaji ya mkoa wa Katavi, Tabora na Kigoma, kwa sababu hata Tabora na Kigoma zipo zingine ninazopeleka, kwa sababu wapo wenye maduka kule wanachukulia huku kuliko kwenda Dar, kwa sababu kwanza mimi nauza bei ambazo haipishani sana na Dar, kwa hiyo ndio maana wanaona safari ni ndefu kwenda kule. Lakini sasa changamoto iliyopo ni hizo jezi zenyewe hazipo. Yaani una hela mfukoni, nipe sasa jezi hizo, hamna. Kwa hiyo sio Yanga sio Simba. Kwa mfano Simba pale tumeenda, yaani unakuta watu wanapanga foleni kama wanapiga kura. Yaani wamepanga foleni, watu wana hela zao mfukoni, wamepanga foleni, na inaweza kafika muda mnaambiwa jezi hamna, unarudi na hela zako. Kwa hiyo shida inakuwa, mimi nasema shida iliyopo ni wao wenyewe, hizi klabu hazijajipanga nadhani vizuri kwenye utengenezaji wa jezi. Hawajazingatia wana washabiki kiasi gani, hawajazingatia uzoefu wa uuzaji wa jezi. Alafu uzuri zaidi au baya zaidi mimi naoliona ni kwamba unajua kimisimu yote jezi zilikuwa zinatengenezwa loko. Lakini sasa hivi timu zote mbili zimetengeneza jezi yani standard, ziko kwenye kiwango cha kimataifa. Kwa hiyo sasa mashabiki wenyewe kwanza wamefurahi na wengi wamezipenda. Kwa hiyo hata mtu alikuwa hana hela, mtu amejipinda, ameuza si tumbako, ameuza nini, kaificha hela yake akanunue jezi, either ni ya Simba au ni ya Yanga. Sasa anakuja na hela, jezi hamna.
Ushauri wako ni upi kwa watengenezaji hasa?
Mimi ushauri wangu huko kwa hao wenye hizi klabu zenyewe, watengeneze jezi za kutosha, kwa sababu unajua sisi wafanyabiashara ndio tunatakiwa tuwe tuna mashaka ya soko kwamba je, nikichukua hizi nyingi zitaisha au hazitaisha. Ila kwa kesi ya klabu wenyewe hayo mashaka mimi sidhani kama wanatakiwa wawe nayo, kwa sababu wakipiga tu idadi ya wanachama wao, kwa mfano labda Simba tuseme wana wanachama, mfano nimesema labda 30,000, Yanga wana wanachama nao 30,000, basi kibiashara watengeneze hata pisi 28,000, hizo mbili waache kama dharura, zinaisha zote. Sasa sijajua kwa nini wameweka kiwango kidogo. Yaani mimi ninachosema hapa, hizi klabu zimetengeneza jezi chache, wenyewe nao wamekuwa wanabipu kama wafanyabiashara. Maana wafanyabiashara ndio wanabipu, wanaogopa zisije zikabaki. Sasa wao hawatakiwi kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi ushauri wangu watengeneze jezi za kutosha kukidhi wanachama wao.